Ya, mimi ni yule yule Akili 5000, mzee wa mabastola, mzee wa mabunduki. Leo nimekuja kitofauti. Mashabiki wa Yanga kaeni tayari, nitakuja na kila mechi nitakuja kiutofauti. Leo mechi ilikuwa nzuri, kila aliyejaribu kupita mbele nilitungua, kila aliyepita mbele nilitungua. Sasa naomba wana Yanga tushirikiane, mwalimu, wachezaji, viongozi, hii mechi iwe fundisho kwetu, tuangalie ni wapi tulikosea. Hatuhitaji kufunga 4 3 3-2, tunahitaji tupige 5 bila tu, ya. Na wakipata bahati nzuri basi tuwapige hata 3 bila, tuwapige hata 7, hata 5. Hii Yanga sio ya kupingana na watoto wadogo. Yani vitimu vya uchochoroni.
Sana baba sana.
Vitimu vya uchochoroni. Yanga ni klabu kubwa duniani, inafahamika. Timu ambayo inafaa tutoke nayo 3 bila ni Manchester, Arsenal, Liverpool, sio hivi vitimu vya uchochoroni. Umenielewa bwana? Kwa hiyo sasa ujumbe wangu kwa wanayanga, ujumbe wangu kwa viongozi, tuangalie jamani, tujitathmini, tunakwama wapi? Tunahitaji burudani. Sisi mashabiki tunahitaji burudani, hatuhitaji kingine, si pesa, si nini. Wengine tunajisacrifice namna hii. Sisi faida yetu ni magoli. Sisi faida, na uchaguzi na dirisha dogo hili hapa jamani, tunaomba mtusajilie timu ambayo italeta starehe Yanga. Tunahitaji starehe na starehe yetu ni magoli. Mimi kocha, kwa kweli kocha kuwa makini sana. Sisi wana Yanga hatunaga uvumilivu, tunahitaji burudani. Tusipoona burudani hatuwezi kuvumilia, hatuwezi kuvumilia. Kwa hiyo kocha baba, tumekuamini, tumekuamini na tunakukubali na tunakupenda. Basi angalia kwenye hii mechi iwe fundisho. Tunakwama wapi? Weka njia tupite baba, weka njia. Barcelona ndo ndugu zetu. Unaona? Sisi ni Barcelona B. Sisi ni Yanga ni Barcelona B. Umenielewa bwana? Sio, huwezi kuifananisha Yanga na hivi vitimu vya chini ya kiatu eti Simba.
Timu za mchangani.
Hivi Simba, hivi Simba kweli.
Timu za mchangani, timu za mchangani.
Hivi Simba kweli ni ya kututambia sisi hawa watoto wadogo.
Simba hata kesho.
Au eti sasa kabla
Sisi tunaomba mechi ya Simba hata kesho. Hata kesho, hata leo ikiwezekana, hata leo.
Wanajidai wanangwe eti kikosi cha bilioni kimepigwa na Mwadui.
Naitwa Maua, natoka tawi la Vingunguti. Mimi naona timu yetu ni nzuri, timu ni nzuri na kocha nani, sisi tunachohitaji, tunahitaji pointi 3 na pointi 3 tumeipata. Basi yani ni pointi 3 tunazozitaka ndio tumezipata. Kwangu mimi naona kikosi ni kizuri, kila mtu ana maoni yake, lakini kwangu mimi naona ni kikosi kizuri.
Kwa jina naitwa Zefania. Kiukweli kwa kocha huu tumpe muda, tumpe muda. Mkwasa ni mtu fundi sana, kwa sababu wanapofanya hesabu yeye ni moja ya mchezo. Timu kutokushambulia, kutokufanya nini ni moja ya mchezo. Hata wapinzani nao wanafanya kwamba wanagundua mbinu ambayo mnaitumia. Kwa hiyo wanapokuja raundi ya pili wanakuja washajua matatizo yenu. Kwa maana alichokifanya kocha yuko vizuri, tumpe muda wana Yanga, tumpe muda kocha yuko vizuri. Mimi yangu ni hayo.
Naitwa Kindamba. Kusema ukweli, kile alichokifanya kocha ni kafanya, amevurunda kupita maelezo. Kwa sababu kitendo cha kumtoa Molinga timu yote imekufa. Imeharibika kila kitu pale. Akamtoa Kaseke, sawa, akamuingiza Ngasa, mambo yalikuwa kidogo afadhali. Lakini unakuja kumtoa mtu Molinga, timu yote ina forward mbele, manake nini? Tumekuwa kama watu wadogo wa ushindi kwa tunao mfukoni bwana. Tunakuwa tuna wasiwasi. Kila wakati roho inadunda, manake nini? Timu gani namna hii? Tunategemea kama afanye kitu vya maana tuangalie ushindi.